Kinachonishangaza na kinanishangaza kila mahali ni kwamba nchi hii ilipandikizwa uoga na hofu mbaya sana. Mimi kama kuna usia tamwachia mtoto wangu wakati wote, na nawaambia msiwe waoga. Uoga ni utumwa mbaya sana. Hebu fikiria wewe ni mwanamke amekuja kusikiza mkutano mbele, alafu mme wako anaogopa kuja kwenye mkutano wa siasa, anajificha kule shuleni kwenye miti, anaogopa mtendaji ama diwani. Mama, ukirudi nyumbani kampe dera, una mume, kampe dera. Sijui hata nianzie wapi. Kila napoenda toka nimeanza ziara ya mkoa wa Morogoro, na tutabakiza majimbo matatu ndio tumalize Morogoro nzima. Kila napoenda kuna kitu kimoja kinaniumiza sana, hamjui kama nyinyi ni maskini. Kwa hiyo unapata shida kweli kuhutubia. Nilikuwa namwambia katibu wa kanda hapo, mikutano inayofuata ya Singida nitatembea na projekta ya video ama sinema, ili nikiwaambia oneni barabara nzuri, niwaoneshe nchi zenye barabara nzuri muone kwa macho. Ili nikiwaambia oneni shule za watoto na mitaa ilivyo muone. Na kwa pia kwa jina la Mwenyezi Mungu mtagundua Tanzania wote tunaishi kama wanyama, wala sio wanyama. Sijui hata nitumie lugha gani. Nimeingia katikati hapa mtaani kwenu, ndo tauni yenu hiyo. Peoples, unakuta mama anamwogeshea mtoto nje barazani. Unakuta mama, umaskini wote ulioko Tanzania hapa huko. Mama ana mandazi ndoo moja, anauza mtaji wake ufike 20,000. Unakuta bibi kavaa ndala ya bluu, ndala nyekundu. Unaona ukiwa kwenye nyuso za watu na umaskini ulivyokisiri. Mahali katika mkoa ambako kila kitu kinaota, miwa, alizeti, ufuta, kokoa, mbaazi, kunde, nazi, fenesi, matunda yote yanaota. Angalia shule. Tena bora hii utasema ina afadhali, unaweza ukafikiri ni kambi la wakimbizi. Na kinachonishangaza zaidi, huo umaskini hauko tu kwa wananchi, mpaka polisi, madaktari, manesi na wafanyakazi wa umma ndio sababu wanatumika kutishia watu. Akili zetu zimeharibiwa na mfumo wa utawala wa Chama cha Mapinduzi. Nimepita pale Dumla pale, unaangalia barabarani vijana wenye nguvu wanauza miwa, wameshika mahindi, wanakimbilia gari, wanataka kusimamisha gari kwa kulisimamisha kwa mkono, kuuza mahindi ya kuchoma. Ule ni umaskini unautazama kwa macho. Nenda Dar es Salaam, vijana wanauza machinga wamejaa. Mama zetu siku hizi ndo machinga. Vijana wote nchi nzima wamekuwa madereva bodaboda, dada zetu wamekuwa mama ntilie, wengine machagudoa kule mjini. Alafu tunacheka na CCM. Hao wanangu, hao watoto hawa hawajui hata naongea nini maskini. Alafu katika mazingira kama hayo, mfumo pekee wa kubadilisha utawala wa nchi ni mfumo wa kisiasa, sio maombi. Mimi ratiba yangu ya sasa, jana mke wangu alikuwa ananiuliza, hivi sasa wewe unaishi wapi? Nikamwambia nafikiri naishi barabarani. Kwa sababu toka nimetoka Arusha labda hii ni wiki ya tatu ama mwezi. Na hapo Arusha nilikuwa nimekaa siku tatu tu.
Nikiangalia kesho niko Mvomero, kesho kutwa Dar es Salaam, tunakwenda Tabora, tunakwenda Kigoma, tunarudi Geita, tunarudi Singida mkoa mzima ni umalize, Dodoma mkoa mzima, nije tumalizie kiporo cha Morogoro. Maana yake nikifuata ratiba ilivyo, nyumbani kwangu yanaishi makoshi, siishi mimi, kwa ajili ya kupigania haki na ustawi wa fikra za watu waelewe. Ndio sababu unaona unaita mkutano wa hadhara kuja kuelimisha wananchi, na hata polisi waje waelimike. Wanaumizwa hawa, hawalipwi vizuri. Nimekuwa waziri wao kivuli kwa miaka 10 bungeni, najua maisha yao. Mshahara wangu wa miezi 6 nilipokuwa mbunge ulikuwa ni mshahara wa OCD wa miaka 50, lakini wenyewe wanatumika. Unajiuliza kwa nini polisi aliyekula kiapo cha kulinda raia na mali yake asife kwa ajili ya kiapo chake, lakini anaweza akaua mtu kwa ajili ya kutetea CCM. Tatizo kubwa la fikra. Unachukuaje dhambi ya kuumiza mtu dhidi ya kiapo chako badala ya kuacha kazi kwa sababu ya kulinda kiapo chako? Uone kama Mungu atakuacha kwa sababu ulipigania haki. Lakini ukitaka kuwalaumu polisi, unaenda ukaangalia na mashehe na wachungaji, unachanganyikiwa, wamekuwa machawa na wapambe kazi yao. Wale watu ambao walipaswa kupigania haki, kuiongea haki kwenye madhabahu yao, wale watu wamekuwa wapambe wa serikali. Viongozi wa dini wanaongoza kuharibu nchi hii katika taifa hili. Wanafiki. Sasa ndugu zangu, tunatokaje hapa? Na hapa ni kama hakuna mbunge. Kabudi sio mbunge. Mna mbunge wa ovyo nyie, wala kushinda uchaguzi, kwa sababu uchaguzi ukuwepo. Ukiona mtu anasema ni mniache na Magufuli wangu, mjue alikonitoa. Mwanaume umetolewa wapi na mwanaume mwenzako wewe? Kwamba una mtu anaitwa profesa eti amesoma na anaenda kanisani na yuko kwenye bodi ya wadhamini ya kanisa la Anglican, ameona uchaguzi ulivyokuwa ni mchafu, leo anazunguka duniani kwenda kutetea mauaji. Watu wamekufa wengi, maelfu. Tumekwenda ndugu zangu, wamekufa maelfu watu, wengine mpaka leo wanatafuta maiti ya watoto wao. Kuna mtu anataka tu aone maiti, hawezi kuona maiti. Alafu mna mtu anaitwa eti profesa, anapanda ndege na anaongea hadharani kutetea mauaji. Ndio sababu hawa wanakatisha watu kusoma, wanakatisha tamaa watu kusoma, kwa sababu unajiuliza kama msomi hawezi kukataa dhambi, hawezi kukataa uovu, akasema siwezi, huu uchaguzi haukuwa huru na haki. Ukimuuliza Kabudi alipata kura ngapi, mwambie, akikwambia njoo nikupe milioni 100 mimi. Lakini nani kasababisha mambo yote haya? Nyie wananchi. Nimesikia kero za mwenyekiti hapa wa wilaya, anasema mna mashamba mnanyang'anywa, hamna mahali pa kulima, mnatuambia sisi. Alafu wanaume na wanawake hamtaki kukusanyana, kuandamana, kudai haki yenu ya Kilosa. Mnakuja mimi ndo mnatusomea risala. Tatizo sio wanaotuonea, tatizo ni kukosa umoja katika haki tunaoidai, sio wanaotuonea. Mnasema Mheshimiwa Lema, hawa watu ni wakorofi, ni wakatili. Ni wakatili, ni wakorofi kwa sababu tumeendelea kuwa waoga. Mimi pia ni mwoga, lakini nimesema kitu kimoja katika moyo wangu: nitaipuuza hofu juu ya malengo ya msingi ya kupigania nchi yangu. Watoto hawa watakojoa kwenye makaburi yenu, lakini sio yangu. Wakisema wazazi wetu walikuwa ni wapumbavu, hawatasema kwenye kaburi langu, kwa sababu nimelipa kila gharama na naendelea kulipa kila gharama kuwa sehemu ya mtu bora katika jamii yangu. Na huyu bora kwa sababu ya pesa, unakuwa bora kwa sababu ya kujali. Hakuna kitu kibaya kama binadamu kukosa kusudi. Na kusudi la kwanza la binadamu lazima liwe mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Matatizo ya nchi hii anayasababisha ni mwananchi mwenye hofu.
Na ndio maana kila mnachokilalamikia kiko kwenye uwezo wenu na nguvu zenu. Na kazi yetu kama chama cha siasa ni kufanya nini? Ni kuwaamsha. Chama hiki, chama chetu, hakita hata siku moja subutu kufikiria mageuzi nje ya demokrasia na kutumia nguvu ya umma. Na nyie mkielimika mkaelewa, ndugu zangu, nchi hii ni nyepesi sana. Sasa nilikuwa nawaambia kwamba nani ni sababu ya nchi kuwa hivi? Ni wananchi. Polisi wako hivi, na nyie mnajiuliza kwa uoga huu mlionao, hata nyie mkiwa polisi mtakuwa na tabia kama za polisi hawa, kwa sababu kinachofanya hao polisi kuwa watu wabaya sio ukatili, ni uoga. Ndio sababu wanaweza wakatumwa kazi mbaya kuifanya, wakaifanya kwa sababu wanamuogopa yule bosi wao. Sasa ukiwa na jamii yenye hofu kama hii ya Tanzania, unazalisha madaktari waoga, unazalisha wanajeshi waoga, unazalisha polisi waoga, unazalisha na umma waoga. Sasa hata tukipata katiba mpya ambayo tunaipigania sasa, tupate katiba mpya ambayo italifanya bunge kuwa huru, mahakama kuwa huru, na serikali kuu kuweza kuwa mtumishi wa wananchi. Serikali kuu sio bosi wa mwananchi. Bahati mbaya wananchi wanajua serikali ni bosi wake. Ndio maana unakuta kijijini DC anakuwa kama Mungu, mkuu wa wilaya anakuwa kama Mungu, mkuu wa mkoa anakuwa kama Mungu, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, waziri ama mbunge hapaswi kuwa Mungu wako, anapaswa kuwa mtumishi wako, na hupaswi kumwogopa. Unamheshimu kama binadamu mwingine, lakini akileta upumbavu unamnyoosha. Sasa badala yake wananchi mmekuwa watumwa wa viongozi. Sasa mmesema tukipata katiba mpya haya mambo yatategemaa. Ni kweli kwa asilimia kubwa, lakini katiba mpya lazima iende sambamba na fikra mpya. Mkiwa na fikra hizi hizi, taifa hili likapata katiba mpya, kitakachotokea ni kwamba wale wahuni ambao hawakuiogopa hata katiba ya sasa pamoja na ubovu wake, wanaweza wakafanya uhuni ndani ya katiba mpya, kwa sababu katiba ya sasa haijaagiza wizi wa kura. Katiba ya sasa haijaagiza polisi waonee watu. Katiba ya sasa haijaagiza matumizi ya